Mi niseme tu wazi kwamba hawa wezi si tu kwamba wameshindikana, ni kizazi ambacho kimezaliana hovyo. Nafikiri nitumie kauli hiyo kwamba kizazi cha wezi kwa Tanzania kimezaliana hovyo. Kuna mapapa ambao ndo wezi wakuu wakiwa humo serikalini, lakini vile vile kuna sangala, kuna dagaa na hata chawa hawa. Mimi nimewaweka kwenye kundi la watu ambao ni mchwa wanaoitafuna nchi yetu, kwa sababu huwezi kuona taarifa za wizi halafu najitokeza hadharani kuweza kutetea mwizi. Sasa kama wewe sio sehemu ya mnufaikaji wa hao wezi ni nani? Kwa hiyo kuna mapapa, kuna hawa wadogo wadogo na kuna chawa na watetezi wa wezi. Hawa ni sehemu kubwa sana wanaoendelea kuliangamiza taifa letu, na wezi hawa wanazidi kuongezeka kila siku. Mimi nimepongeze rafiki yangu Bwana Abduli, amezungumza mambo mengi sana. Hawa wezi sasa hivi si tu kwamba wapo serikali kuu, wezi wako mpaka serikali za mtaa. Kwa hiyo fedha yetu ambayo tunatoa kama kodi inapoanzia kwenye chungu chenyewe cha ukusanyaji mpaka iende ifike serikali ya mtaa huko, inakuwa imeliwa kweli kweli. Kwa hiyo wezi wapo kila sehemu, wezi wamezaliana sana, ni hatari sana kwa ustawi wa taifa letu. Na wakati mwingine tunazungumza sana kwamba bunge haliwajibiki, lakini lazima tujiulize bunge lipi ambalo tungetegemea wabunge waweze kusimama imara kuweza kutetea au kutetea maslahi ya Watanzania. Wabunge wepi? Akina nani? Kwa hiyo ni bahati mbaya sana kwamba tupo kwenye kipindi ambacho wakati tunazungumzia namna gani tunaweza kutatua tatizo la wezi, hata wale ambao tunategemea hawawezi kutusaidia. Lakini mbaya zaidi, kinachosikitisha, hata nchi za wawe majirani na wenzetu duniani, hata kama kuna watumishi ambao wanaweza wakawa wanaiba, lakini habari njema ni kwamba wananchi wanakuwa wanapata huduma nzuri. Yaani viongozi huko, hata kama ni Ulaya, mtu anakumbwa na kashfa ya ubadhirifu na kadhalika, lakini wananchi kwa kiasi kikubwa wanakuwa hawajapata madhara makubwa ya kuathirika kama ilivyo kwa nchi yetu. Sisi bahati mbaya tunaposikia kwamba kuna wizi, kuna ubadhirifu, maana yake kuna wananchi wamekosa madawa, kuna wananchi hawana barabara, kuna madaraja yamevunjika, wananchi hawawezi kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tuchukulie tu mfano, tunapozungumzia labda wizi mkubwa ambao umetikisa SGR, TRC, reli kwa Tanzania. Tukumbuke kwamba SGR hata kipande tu cha kusema kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro mpaka leo ni danadana, kuna mabehewa hayajulikani yataanza kufanya kazi lini. Kwa hiyo kama Mtanzania kuna wizi na hakuna huduma mpaka sasa hivi. Bwawa la Nyerere tunaona kwamba gharama kutokana na wizi au uzembe zinazidi kuongezeka, lakini bado hilo bwawa halijaanza hata kuzalisha umeme. Kuna mambo kwenye afya, dawa hazijaenda, umesema hapo Shangazi Maria. Kwa hiyo shida na bahati mbaya hiyo ni kwamba wezi wanaiba, wanaenda kuathiri mwananchi asipate chochote. Hii ndio ambayo inaumiza sana. Ni bora wangekuwa wanachukua kidogo, basi mwananchi walau kwa sehemu apate chochote, tungesema basi hawa wezi tupambane nao kwa namna fulani. Yaani inasikitisha, inasikitisha. Na tunapokuwa tunasikia kila mmoja anapochangia, tangu mchangiaji wa kwanza mpaka naongea mimi, unaweza ukatokwa machozi. Na mbaya zaidi usome ripoti yenyewe ya CAG. Inasikitisha kwa kweli. Mimi niseme tu machache kwamba wakati tunatafakari hizi ripoti za CAG, sio mara ya kwanza ripoti ya mwaka huu kuonyesha hayo mapungufu. Ni kizazi kama nilivyosema cha wezi wanaozidi kuzaliana, na kuzaliana kwao wanazidi kuteteana kuanzia serikalini mpaka bunge, mahakamani, kila sehemu kuna wizi. Kwa hiyo hawa ni kizazi ambacho cha wezi wataendelea kuteteana endapo hatua stahiki hazitachukuliwa. Kwa mfano, unajiuliza taasisi ya CAG imejumuisha wataalamu wa ukaguzi wa mahesabu, lakini unakuja kwa wakaguliwa, wakaguliwa wanapata muda wa kuulizwa waweze kutetea juu ya matumizi walioyafanya kutokana na makusanyo walioyafanya. Lakini unakuja kupata maswali mengi unapojiuliza kwamba Hawa watu ambao wameshindwa kuweza kuthibitisha mapato na matumizi yao kwa usahihi kwa wataalamu wa ukaguzi wa hesabu. Leo unaambiwa kwamba hawa watu waende waulizwe na mbunge Lusinde. Yaani waende wawajibike kwa mbunge Lusinde, watetee kwa nini walifanya haya matumizi. Unajua ni vitu vidogo vya kujiuliza. Aina ya wabunge, na nafikiri hata kwenye sisi sote tunaelewa kwamba sifa za mbunge ni zipi, anayejua kusoma na kuandika, kuhesabu je? Sasa hawa ndio waende yani wameshindwa kuthibitisha hesabu zao kwa wataalamu wa ukaguzi wa hesabu, lakini waende bungeni wamthibitishie Lusinde alifanyaje fanyaje kuweza kutumia hizo fedha ambazo zimechukuliwa kutoka kwetu. Ni jambo ambalo yani lina raise mambo mengi sana juu ya sifa kwanza za nani awe mbunge, lakini vile vile mifumo yetu. Lakini vile vile alizungumza rafiki yangu hapo kwamba hawa watumishi wenyewe ambao maafisa masuhuli na wengine wote wanaosimamia fedha zetu, tunajiuliza hawa wanapatikanaje? Unajua lazima vile vile tuangalie upatikanaji wa hawa watu. Hawa wengi wao wanapatikana kutokana na sifa za uchawa. Uchawa kama nilivyosema awali ni sehemu ya kizazi cha hovyo cha wezi waliozaliana. Hawa ndio wanaopeana nafasi, huyu aende awe mkurugenzi, huyu aende awe mhasibu wilaya fulani, sehemu fulani, shirika fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku watu waadilifu hawawezi kupata nafasi kwenye hizi nafasi ambazo zinahusika au zinahusiana na matumizi ya fedha zetu. Kwa hiyo upatikanaji wa hawa watu ni shida. Lakini tukija kwenye mifumo yenyewe ya ukusanyaji au mifumo ya kusimamia au kufuatilia mapato na matumizi yetu ipoje? Yaani ni mambo ambayo yanashangaza. Hawawezi kuweka mfumo ule ambao ni mzuri utakaodhibiti wizi wao. Hawawezi kuweka hii mifumo. Ndio maana unakuta kwamba taarifa hizi zinaonyesha kuna wakati mwingine wanaweza kuharibu mfumo fulani ili waweze kupiga hela. Ni mambo ambayo huwezi kuyasikia kwenye nchi za wenzetu ambao wamekuwa na kutumia teknolojia kwenye kukusanya na kutumia fedha. Lakini kwetu sisi hawezi kuadapt hii mifumo. Wataendelea kutuwekea mifumo mibovu itakayowapa mianya ya kuweza kuiba. Lakini vile vile tujiulize mifumo ya uwajibikaji ipoje? Unajiuliza mambo mengi sana. Bunge letu ndo hii kama nilivyosema awali, tunapozungumza kwamba kuna bunge, kuna mwenzangu mmoja nikindikwa ananyosha mkono, nafikiri utazungumza wakati wako ukifika, niache nishushe ya kwangu.
Yeah, akifika nitampa, ndo anafuata baada yako wewe. Labda tu ni kwa sababu ya muda ndio maana amenyosha mkono.
Sawa.
Yeah.
Nitafupisha, kawaida yangu huwa situmii muda mrefu sana, nina muda wangu ambao najua dakika 3-4 nitakuwa nimemaliza.
Haina neno, endelee. Sawa sawa, endelee.
Kwa hiyo niseme tu kwamba mifumo yetu ya uwajibikaji, tunapokuwa tunazungumza sana upatikanaji wa katiba mpya, ni kulenga tu kwamba iweze kutuimarishia mifumo ya uwajibikaji. Tuwe na bunge la watu ambao wanaelewa nini maana ya kuwa wabunge. Lakini vile vile mifumo yetu ya mahakama, tuwe na mfumo mzuri ambao hata mwizi anajua mimi nikiiba, nikishapelekwa mahakamani, kwa wizi huu nilioufanya mimi naweza nikafungwa. Lakini leo hawa wezi ana uhakika wa kwamba hata akipelekwa mahakamani ataweza kushinda. Kwani wapo wangapi wezi? Yani huwezi kumtaja hata mwizi mmoja mbadhirifu yoyote kwa Tanzania, hata ambapo bunge liwe la Spika Samuel Sitta enzi zake, hamna mwizi mkubwa hata mmoja ambaye yupo magereza leo. Kama yupo, nafikiri unaweza ukanisaidia labda kwenye records, mtu anaweza akaja hapa aseme kuna fulani na fulani na fulani walikuwa wezi, waliiba kiasi hiki, wapo gerezani. Wezi wakubwa wa mali za nchi hawapo gerezani. Kwa hiyo hamna ule uoga wa wezi hawa, kizazi hiki cha wezi kuweza kuogopa mifumo yetu ya mahakama. Na udhaifu huu unatokana na sheria nyingi ambazo zimetungwa. Sheria kwa mfano hii ambayo inawataka wabunge waipokee ripoti ya CAG, wakishaipokea wawaite maafisa masuhuli, wawaletee tena utetezi wa wizi ambao umethibitishwa na wataalamu. Hii ni sheria ya kipuuzi na ni sheria ambayo inalenga kulinda wezi. Na nafikiri moja kati ya vitu ambavyo tunapaswa kama Watanzania kuvipinga kwa nguvu zote ni pamoja na kupinga hii sheria. Kama sasa hivi ili sakato kwamba liende mpaka mwezi Novemba, lakini huku tumepitisha bajeti ambazo hizo bajeti zitaanza kutumika tangu tarehe 1 mwezi wa 7. Yani tunaendelea kuhalalisha wizi kwa kusubiria, yani sisi ni tatizo kweli yani. Kwa hiyo sheria zetu ni dhaifu, lakini mifumo yetu ya Watanzania wenyewe, mwamko na mshikamano wa Tanzania ni mdogo sana na katika kuweza kupinga na kuwakataa hawa wezi. Yani bado sisi hatujafikia hiyo level ya kufanya yawe maandamano kupinga hawa wezi, kuwakataa hawa wezi mtaani, wasema iwe mtandaoni. Kuna shida kubwa sana na hii inasababishwa wakati mwingine na kuona baadhi ya machawa wengine wanatetea hawa wezi. Kwa hiyo ni jukumu letu, nitakapotoa mapendekezo ya nini tunaweza kufanya, tunaweza kuona ni kwa namna gani tunaweza walau Watanzania tuwe na uchungu wa kuweza kuhakikisha kwamba swala la kodi zetu linakuwa tunalisimamia vizuri na kuhakikisha wezi tunaweza kuwawajibisha kwa namna ambavyo itakuwa nzuri zaidi. Lakini kingine ambacho nakiona kama udhaifu licha ya sheria na huu mwamko wa Tanzania, kuna hizi kinga za viongozi wakuu wa mihimili. Na tukumbuke kwamba kinga hizi za viongozi wakuu kuanzia rais, makamu wa rais, mhimili wa serikali, unakuja upande wa bunge, spika na naibu spika wake, unakuja mahakama, jaji mkuu. Hawa viongozi kuwekewa kinga, wakati huo huo ndo wa kwanza wa kuhakikisha kwamba kunakuwa na utawala bora ndani ya nchi, kunakuwa na mifumo ya uwajibikaji ndani ya nchi, limekuwa ni tatizo. Rais leo hawezi kuchukua hatua kwa sababu anajua yeye ana kinga, na hata wakishtakiwa wasaidizi wake watarusha. Tumeona kwenye kesi nyingi wanasingizia kwamba mimi nilipata kibali cha rais, siwezi kufanya mimi mwenyewe. Lakini vile vile spika hawezi kuchukua mamlaka ya kuiwajibisha serikali, hawezi kuchukua mamlaka ya kusimamia haya matatizo ambayo tunayo, kwa sababu na yeye hakuna mahali atakapoulizwa, tayari ana kinga. Kwa hiyo hizi kinga ni sehemu ya udhaifu uliopo ambao sasa hivi ndo unachochea huu wizi kuweza kuongezeka. Na mimi niseme tu kwa mwenendo ulivyo na hali ya wizi ilivyo, alisema rafiki yangu kwamba kwa Tanzania sasa hivi umekuwa ni utamaduni kwamba mtu anayeiba ndo anakuwa mjanja. Ni tafsiri ya kwamba huko tuendako huu wizi utazidi kushamili, utazidi kuongezeka na hautapungua. Lakini mimi nitoe mapendekezo yangu machache. Pendekezo la kwanza, tunapaswa sisi kama wananchi tuendelee kupaza sauti, kuelimisha umma juu ya kuchukua hatua za kuweza kuwabana wezi, kuweza kuwapinga wezi, na tukumbuke kwamba anayeungana na wezi tumuweke yeye sawasawa na mwizi, sio msafi tena. Kama bunge leo hii linaweza kutetea wezi, basi hawa wabunge wote ni wezi. Kwa nini sasa tusichukue hatua dhidi yao? Inashangaza sana na itashangaza tutakapoendelea kujichekesha kwa hawa wezi, wakati huo huo wameshindwa kuchukua hatua kwa wakati huo ambao tunaona fedha zetu zinatumika vibaya. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunaendelea kwenye hii mijadala ya kuweza kuwakataa wezi. Na mimi nipongeze, wakati nasikia wakati mwingine Watanzania wengine wanaendelea kujitokeza. Kwa mfano Boniface Jacob alipendekeza kwamba wana Dar es Salaam tunaweza kukataa kulipa kodi. Wezi wakija tunafunga, kama wewe ni mfanyabiashara unafunga duka lako, wakiondoka unafungua tena. Hizi nafikiri tulipendekeza hizi mbinu zingine wakati tunapinga swala la tozo kwenye miamala ya simu. Tulifanikiwa kwa sehemu. Mimi naamini hata kwenye hili la wezi tunaweza. Na wakati mwingine hata tunasema kwamba hata Mungu unapomtolea Kaisari hizi kodi, lakini unapotoa unategemea kwamba hii kodi yako ifanye kile kitu ambacho ulikusudia, iwe ni afya, iwe ni barabara, iwe na kadhalika. Lakini unapotoa alafu anaenda kujinufaisha mtu mmoja, sidhani hata kama Mungu mwenyewe angeruhusu ila la Kaisari mpe Kaisari. Lakini pendekezo langu lingine, tuendelee kuhakikisha kwamba tunaimarisha nguvu ya kuweza kudai upatikanaji wa katiba bora. Hiki kizazi cha wezi, niseme wazi, kuanzia hawa mapapa dagaa na hawa chawa wao na watetezi wa wezi, hawatakubali kirahisi katiba nzuri iweze kuandikwa ambayo itaweka mifumo ya kuweza kukataa wezi wao. Yaani Ni hawa watu tunapaswa kupambana nao kweli tunapodai hii katiba mpya bora. Hawatatupatia katiba mpya bora kwa mazingira haya ambayo tunaona wao wenyewe sasa hivi wanateteana. Lakini katiba mpya bora itatusaidia kuimarisha mifumo ya uwajibikaji. Tutakuwa na bunge la watu ambao ni sahihi, watakaoweza kusimamia rasilimali zetu. Tutakuwa na mahakama itakayokuwa na nguvu ya kuweza kuhakikisha kwamba kama kuna mwizi yoyote na itakapothibitika ameiba, anaweza kufungwa kweli, anaweza kupewa adhabu anayostahili. Nje ya hapo, bila kuwa na katiba mpya itakayoweka hii mifumo, tutakuwa na shida kweli. Lakini kingine tukumbuke kwamba katiba mpya itatupa sisi wananchi mamlaka makubwa dhidi ya kuwawajibisha hasa wabunge ambao tunakuwa tumewatuma huko, waliopewa dhamana kwa mujibu wa katiba ya kuweza kuisimamia serikali. Lakini vile vile katiba mpya itakayotusaidia kuondoa sheria za hovyo zikiwemo kinga za viongozi, ili wajue kuna uwajibikaji baada ya wao kufanya ujeuri wowote na wizi wa mali za umma. Mimi hayo ni mapendekezo, lakini nisikitike tu kwamba tuna wakati ambao Watanzania tunapitia maisha magumu, kula kwa shida, huduma za afya mbovu na matatizo mengine mengi, lakini watu wanaiba, watu hawa wanajitokeza hadharani, wanaanza kujitetea, wanaanza kutukejeli sisi Watanzania. Ni dharau kubwa sana. Mimi niseme tu kwamba tunapaswa kuona uchungu wa hizi kodi zetu ambazo tunalipwa. Fikiria mimi mtumishi napata mshahara wangu 300,000, nakatwa kodi PAYE, lakini hiyo hiyo kodi inaenda kumnufaisha kiongozi anayelipwa milioni 10. Yaani mimi nina mshahara wa 300,000, nakatwa kodi, inaenda kumnufaisha tena mfanyakazi, waziri, mkurugenzi ambaye namlipa tena kwa kodi yangu hii hii, na bado anaenda kuniibia fedha yangu ya dawa. Ni mambo ambayo yanasikitisha sana. Mimi niishie hapa, niwaombe Watanzania wenzangu, hawa watu tuendelee kuwakataa, lakini nguvu kubwa yetu ielekezwe kwenye kudai katiba mpya, lakini vile vile kuwahamasisha wengine waelewe kwamba ni jukumu lao kuweza kupinga huu wizi ambao unatokea serikalini. Naomba ni